Guys, I'm back. I'm back here now. Guys, I'm back here na nimekuja na hizo numbers za ofisi. Ndio hizi naandika sasa pahali huyo msichana anaitwa Anita Kadesa amewekwa. Nimekuja na hizo numbers, ndio hizi na type hapa hivi, tusaidie huyo msichana wetu. Ako hali mbaya sana. 0504570670. Hiyo ndio namba ya Alimudaida Office Agency ya Saudi Arabia, Muthuma Agents, Muthuma Agents Kenya, Muthuma Agents Kenya. Namba yake ni 0729165297. Huyo mama kwa hapa anaitwa Grace, ndiye amepeleka watu hapo. Yeah, nimerudi sasa. Thanks for welcoming me. So nimekuja na hizo namba nimeziandika hapo. Ndio hiyo nimeandika hizo namba za Almudaida Agency ya Saudi Arabia ni 0504570670. Muthuma Agency ya Kenya ni 0729165297. Wanasema huyo mama anaitwa Grace, wanampigia lakini hata hajali. So kama una join saa hizi, in case you are joining right now, nilikuwa naongea kuhusu msichana anaitwa Anita Kadesa Majanga, anatoka Western Kenya. She's a maid in Saudi Arabia. Alikuwa anafanya house to house work, wanatuma kutoka kwa ofisi kwenda kwa nyumba, unaenda unafanya maybe 1 month, 2 month. Sasa yeye alienda kwa nyumba yenye alitumwa, alikaa 2 days bila kukula. Na ilibidi sasa nimeambia watu, ukiwa na shida unapatiana details za ofisi yako, lazima uonekane sura, ni wewe unaongea. Upeane namba ya ofisi ya Saudi Arabia, upeane namba ya ofisi ya Kenya, ndio uweze kupata kusaidiwa. So nilikuwa nafanya hii show nikawaambia wacha nitafute hizi namba niziweka kwa sababu zilikuwa hapo kwa video, na nimeamua nilete. Kama una watch hapa na umeona hizi namba, huyo msichana hawezi tembea kwa sababu alikataa kusign ile strange form nilikuwa nimewaelezea last time. Pia na yeye alikuwa na hiyo idea. Mwarabu akitaka umfanyie kazi na kama amependa kazi yako, kuna vile anaweza taka ku-own. Anaweza kupatia hiyo form imeandikwa na Kiarabu, inaweza kuandikwa hata miaka 10 ama miaka 5 yenye huko umesign. Sasa huyu msichana vile alienda kwa hiyo nyumba, huyo mama hakumpea chakula 2 days. Akasema yeye hawezi kaa hapa, arudishwe kwa ofisi. Huyo mama akarudishwa kwa ofisi. Akamrudisha kwa ofisi, lakini alimrudisha on a Friday. Friday Saudi Arabia ni weekend. Kazi haifanyiki vizuri. So ule security nilikuwa nasema gateman ni security, itadepend vile kila mtu anaelewa. So mwenye alikuwa ameachwa achunge wale wasichana kwa ofisi kupata pale, Daudi ni wewe Nelson Mike Mitamo Muriuki. Una tag them at least huyu msichana apate msaada. Naweza furahia sana nikiona ametoka pale, kwa sababu saa hizi anatumia tu pampers, hawezi simama, hawezi, ako tu one place, one place. Kama umewatch hiyo video by the way, utaona kitu yenye nasema kama ni ukweli ama ni uongo. Huyo msichana hata kuongea anastama. Last week watu walisema amekufa. Nikaona rest in peace, rest in peace.
Sasa leo vile hao wasichana wenye wako na wao the same office, mmoja wao akanireach out akaniambia, "Lucky Mom, unaweza saidia Anita." Nikamwambia mimi hizi vitu za watu wenye wana edit vitu za uongo mimi siwezani nazo. In case kama hiyo kitu ni genuine, umpige picha aongee hata kama ni one word. Aongee hata kama ni one word ndio naweza weka kwa page yangu, kwa sababu sitaki page yangu ikuwe ati ni ya kueneza mambo ya uongo. Na kweli huyo msichana ako na huruma sana, alinipatia namba. Alinipatia namba ya huyo hiyo ofisi yao na ile ya Nairobi. Akanipatia akaniambia hata hawajasaidika. Huyo msichana sasa, huyo watchman vile walifika na huyo mama, kama in case unakuwa umeingia saa hii. So huyo Anita wakati alirudishwa na huyo Waiguru kwa gate, wakapata huyo gateman alikuwa ameachwa hapo kwa ofisi. Sasa huyo gateman akaongea Kiarabu na huyo mama, ndio wakampatia form imeandikwa Kiarabu ajaze. Unaona? Kuna mtu anasema it's true ma'am. Thank you for proving this. Ndio akapewa hiyo form ati assign. Akasema yeye ndio atasign, lakini lazima itiwe supervisor Mkenya amuelezee meaning ya hii form. Hapo sasa ndio hao watu waliona ni kama huyu mama ni mwerevu. Sasa wakaona ni kama amewashinda. So mwingine anasema hiyo ni ukweli, sio scam. Ndio sasa huyo sasa jamaa wa security akaanza kupiga huyo msichana. Alimpiga sijui mahali alimkanyaga akamuumiza. Huyo msichana alikuwa anatoa hizo mate za white vile wanaeleza. I think mwenye amesikiza hiyo video atakuwa na nisiwe mimi ndio nimewekea nini maneno kwa mdomo zao. Nimewaambia tu waongee na nitaweka, si hakuna kuedit, nitaweka vile walikuwa na wananiambia. So huyu msichana ndio sasa akalia hapo kwa ofisi mpaka the following day, ndio sasa wale wengine wakasema apelekwe hospitali. Akapelekwa hospitali, akawa ako hali mbaya. Akawekwa ICU for 5 days. Unajua Saudi Arabia ukipelekwa hospitali hakuna mtu anakuchunganga pale. Hata ukitolewa kwa ofisi wenye wamegonjeka watawaambia. Unaenda unaachwa pale mpaka ile siku yenye watawasikia umepona ndio utakujiwa. Hakuna mtu atakuona. So huyo msichana, that is what happened to her. Akarudishwa kwa ofisi after 5 days akiwa kwa hali mbaya bado akazidiwa. Hakuna si nyamo, hakuna mambo ya puppies niliwaambia. Mambo ya puppies niliwaambia ilikuwa ni kitu yenye ilikuwa edited, haikuwa ya ukweli. Na mimi nimewaambia hivi and I was apologizing like hii kitu mimi watu walinitumia wengi, nikasema hata mimi kaniuza za mother, ndio maana nikaweka. So far nimeona imetoka kwa pornographic site tu, imekuwa edited. So hiyo kitu sio ya ukweli. So sasa huyu msichana, hai nakupenda tu bora from German. Thanks Judy. Sasa huyu msichana aki nimeelezea hii story mpaka nasikia tu inaniumiza. Sasa huyu msichana si tena akakuja akalemewa tena akarudishwa mara ya pili hapo OC. Sasa vile amerudishwa tena amekaa OC, sasa ndio watu walikuwa wanasema amekufa, lakini bado ni mzima. Sasa vile amerudishwa ndio kaambia wasichana, nyinyi hamtanielezea mambo ya mdomo. Hebu chukua clip kidogo hata kama ni ya 1 minute kwa huyo msichana ajieleze mwenyewe. Na nikaona ninasikia ni kama nilimforce. Tianda kobori baba Nyanchoka obogima bwense no bweng'e. Kurumambindo sete birengereria soko kwa madam Rangenya marafiki utaniambia baadaye. Anyway, hii maneno ya huyu msichana. Sawa Linet. Sawa sawa, pole sana. So huyu msichana sasa ndio sasa amejieleza akasema alipigwa sana na saa hizi sasa anatumia Pampers. Daktari walisema amekuwa permanently disabled. Kumaanisha hata akitoka Saudi Arabia hawezi kuja akitembea. Lazima atakuja akiwa kwa wheelchair. Ndio maana nimepeana hizi numbers za Al-Mudaida office ya Saudi Arabia. Kama kuna wale wa Team Strong mko Saudi Arabia, you can send WhatsApp messages, you can call this number ya Al-Mudaida. Wale wenye mko Kenya mnaweza piga simu ya Mutuma Agency 0729165297. Wasaidie huyu msichana arudi nyumbani. Juu sasa hapo bado anateseka tu, hakuna mtu anamshughulikia. Ni wale tu hata hao wenzake kwa ofisi sasa wameanza kuambiwa ukitoka kazi hivi simu yako inachukuliwa so that wasimchukue video. Hiyo ndio, that is the latest information I have. Lakini I can still give them connections kwa sababu wale wasichana wenye wako pale kwa ofisi niko na karibu watatu, wote wamenipea namba zao. They are ready to help. They are ready to help kabisa, lakini mimi the only thing naweza kufanya tu ni kushare tu kwa hizi platforms. At least huyo msichana apate msaada, arudi nyumbani. Ni mtu alikuwa ameenda kutafutia maybe familia yake green pastures. Saa hizi ni mtu atarudi akiwa kwa wheelchair. Ni mtu saizi ajijui. By the way, hata kuongea kwake utamhurumia. Kama mumewatch hiyo video mumeona. By the way, kama mumewatch hiyo video mmeona, kwa sababu na saa hii kama mtu ako na shida, uko na nini, are you okay? I'm good. I'm okay. I'm okay, but this thing is just disturbing me because watching somebody anataka kulazimishwa kusign form yenye hata elewi hiyo lugha, then baadaye ati kukataa peke yake inamfanya ana lose hata afya yake inapotea. Ni kitu inauma sana, ni kitu inauma sana, na serikali yetu waangalie hii maneno, at least watengeneze kama ni contract watasaini vizuri na hao Waarabu, wapatiane conditions because watu saizi wanaumia for no good reason. Sasa huyo msichana kama hiyo kukataa kusaini hiyo fomu imemfanya saizi amekuwa disabled. So wale watu wenye wanaweza kutag watu, if you can write Muthuma Agency, juu watu mlikuwa mnaniambia nipeane namba, nimekuja na nini 3 months, so alipiwa kama ako hapo. So I'm sorry sikuona hii message. One of my agents from Muthuma ni wajeuri kama nini. Hiyo video iko wapi ni watch video? Unaona hii live nafanya hivi. Before nianze live nilikuwa nimeweka video hapo juu nikasema using Pampers after beaten in Saudi Arabia by Gateman. Hata hivyo ndio inaitwa hiyo video. Utauza tu hiyo link. In fact, you look disturbed. I'm disturbed because this thing is so disturbing. Huyu msichana hata by the way, hata hiyo video mkiwatch iko disturbing because unashangaa tu ati mtu anaweza enda job kufanya job akose kupewa food 2 days, aseme hapana, mimi siwezi fanya kazi hapa, nirudishe kwa ofisi. Ndio kurudishwa kwa ofisi akidhani ataenda kupata msaada, hata kabla hajafika kwa ofisi anapewa forms ajaze kwa gate. Then kidogo kidogo anapigwa mpaka anakuwa unconscious, mpaka saizi anapoteza afya yake. Hiyo ni kitu iko disturbing. I'm sure mama, hata mama Jimmy, hata wewe ukiwatch hiyo video utakuwa disturbed. Kwa sababu ni kitu yenye iko disturbing. Juu hakuna vile mtu anaweza kuwa na afya yake mzuri ameenda ni vile tu watu wamekosa kazi, kazi zimekosekana, mtu anasema hapana, wacha ni take risk niende nikajaribu. Amefika hapo hajaibia mtu, hakuna kitu amefanya, amenyanyaswa, amenyimwa food na amesema nirudishwe kwa ofisi. Hi Lucky Mom Debra, ukoaje? Huku ni maombi tu dada. Mimi bosi alianza kunibeba ufala, but I thank ofisi yangu ya Kenya na Saudi iko care able. Aki na si Muthuma Agency basi pia wake huyu msichana wamsaidie. Aki si wenye mna watch hii video si basi nimewaandikia hiyo Muthuma vile inaandikwa, muweke hashtag Muthuma Agency. At least hata mmoja wao anaweza ona hii video aone huyo msichana vile anaweza kurudishwa nyumbani hata kama atakuwa kwa wheelchair. Kwa sababu ni kitu one thing sana huyo msichana, yani hata vile anajieleza sio kitu yenye inaweza kufurahisha, ni kitu inaumiza. So kama unaweza andika hata sio, yani unaweza andika tu hashtag Muthuma Agency, Muthuma Agency, tuwaite wakuje. Hizi zimefanya nini? Oh, Mary Njawa, hizo namba nimeandika hapo. Alimudaida Agency, hiyo ndio ofisi hiyo msichana ako sahi. Penye ako kwa hiyo ofisi. Hiyo ndio ofisi yako huko Saudi Arabia. Muthuma Agency ni ofisi yake ya Kenya ambayo ilimpeleka Saudi Arabia. Sasa huyo msichana hiyo ofisi yake ya Alimudaida, wale wasichana wote wakiingia wananyang'anywa simu wasimchukue video, lakini kuna mwenye ako caring aliamua akatake risk akamchukua video, alikuwa anaenda job. So wakienda job wanapewa simu zao, wakirudi wananyang'anywa. So vile alipewa hiyo simu, kuna vile ali dodge akamchukua hiyo video wakati walikuwa wananielezea. Juu nilikuwa nimekataa kushare hii kitu, nikamwambia hapana, Juu watu wanaedit vitu za uongo. Sasa hii mimi sitaki mambo mingi ya page yangu ikuwe ni ya vitu za mauongo. Akasema hapana, haki laki mama, wacha tumpige picha, wacha jiongelele. Ndio nikamlazimisha kuongea mpaka hata na feel guilty kwa sababu ile state yenye anaongea ni kama alikuwa anataka msaada, anataka msaada. Na ndio maana nimeweka hiyo clip muone yeye mwenyewe vile alikuwa anajieleza, angeweza. God bless you baba. Inauma, inauma, inauma by the way. Kama unaweza angalia tu hiyo video we mwenyewe usikie tu, lakini utagi Mutuma Agency wasaidie huyu msichana. Kama unaweza chukua na hiyo namba, kama uko Kenya unaweza piga hiyo ya Kenya, hiyo ya Grace, hiyo mama anaitwa Grace. Na huyu mwingine alimdaida wale wenye wako Saudi Arabia, mnaweza WhatsApp hii namba, mnaweza ipiga, mnaweza ipiga kabisa. Watu unajua watu, kuna watu wanasaidiana, Team Strong ni watu wenye wanasaidiana sana. Unaweza amua kujifanya hata wewe ni one of the agents uko Saudi Arabia, ama ni one of the ambassadors uko Saudi Arabia. Kuna watu wanajua Kiarabu vizuri, unapiga na unaulizia hali ya huyo msichana. Lakini so far Mutuma Agents wako na power ya kurudisha huyu msichana nyumbani, Anita nyumbani. Najua watu wako wamehangaika, sisa yake amekanyaga hiyo ofisi ya Mutuma Agency hajapata msaada. Na imagine saizi akiwa mzima. Last week watu walilia wakiambiwa amekufa, lakini hako amekufa, ni mzima. Ameongea leo, ameongea. Ndio nilikuwa naambia watu by the way, saizi kama uko na plani ya kwenda Saudi Arabia unaweza postpone kidogo. Unaweza postpone kidogo kwa sababu saizi sasa mambo hayaeleweki vile yanaenda. Agent mkubwa wa Mutuma ni Grace. Ndio hiyo nimepeana, hata nimeandika Grace hapo. Nimeandika huyo mama anaitwa Grace. Hao wasichana hata wamejieleza vile anawafanya kwa hiyo nini video. Mimi nilisema tu wajisemee, isiwe mimi ndo nimewawekea maneno kwa mdomo. Wajisemee, wajieleze. At least watu wajue what they go through. Ukipelekwa na hiyo ofisi Saudi Arabia ni nini nitakufanyikia. Ukiwa na shida unaweza kusaidiwa, kwa sababu hao wasichana wanasema pale kwa ofisi hata chakula ni shida. Na wakipiga hapa kwa agent ya Kenya ashughuliki na wao. Kama sasa hawezi shughulikia mgonjwa, njaa ndiye atakuwa anasikiza. So huyu Anita anataka usaidizi. Na wale watu, na mmesikia hiyo strange form. Na hata ni juzi tu niliwaambia hii mambo ya strange form. Ukipewa hii form, kwa sababu Mwarabu anataka ukae na yeye kabisa. So anakuongezea miaka, anakupatia form imeandikwa Kiarabu, anakuongezea miaka. Na hakuna siku utakuja kukataa kwa sababu wewe ndio ulisign. So lakini huyu alikuwa anapigania haki yake, lakini hakupenya pia. Saizi ni mlemavu. Saizi ameumia. So sijui vile huyu msichana anaweza kusaidiwa, lakini kama una watch unaweza weka hashtag Mutuma Agency. At least hao watu wawashangae mbona wana trend, mbona wana trend. Kama una watch, nimeona watu 59 wana watch by the way. Mnaweza weka hashtag Mutuma Agency. Judith Nekesa Wanambuko, are you feeling well, Debra? I'm very much okay. Nimekuwa job lakini nikasema sita assume. After nimetoka job nilitumia hii kitu asubuhi, nikamwambia ngoja kwanza nikimalizana na job nikuje nifanye. Ni vile tu hii uchovu ya kufanya nini. Mama, unaweza penda kurudi Saudi? Siwezi rudi Saudi. Saudi was just a stepping stone on my life. Haikuwa ati niende tena niende tena niende. Siwezi rudi Saudi Arabia, hapana. Saizi I'm at home taking care of the kids, wanizoe, wanijue. Because I know very well that kila mtoto anaweza taka akae karibu na mzazi wake. So you can make flowers even from home. Sio lazima tu Saudi. So siwezi rudi. Siwezi rudi Saudi Arabia. Lakini na kuna watu wanasema we mbona unapeana vitu za Saudi Arabia mingi, ni kama umekaa 20 years. Hizo ni comments. Mi husoma every comment ya my fans kabisa. Haki si kwa ubani. Kuuliza unaripoti hii story ukiwa Kenya ama uko among those places. This is painful.
Namba ya Grace ni 074111600. Thank you La Costa for the number. Hiyo ni ya Grace. So Grace namba yake ndio hiyo imepeanwa. La Costa, sijui kama hii story unasikia kama ni ya ukweli. Mimi niko Kenya because I'm creating awareness. People trust me with their stories. Wananiambia tu Lucky Mom, unaweza tusaidia na hii. Na mimi sina ubaya na napeana. So mwenye anauliza kama niko wapi, niko Kenya. Niko Kenya. Na kuna watu wanashinda hapa. Nimeona watu wako kwa comment section wanajaribu kuongea kuhusu yani kunihusu sana, ati mbona naongea na mambo ya Saudi Arabia sana. Kila mtu akona abebe msalaba wake, kila mtu akona ile kipali yake yenye amepewa. Na wenye wanasema oh, ulikaa Saudi Arabia miaka 2 tu ndio uko na experience ya 20. Kila mtu na maisha yake. Kuna mwenye ameenda Saudi Arabia kutafuta pesa. Kuna mwenye ameenda Saudi Arabia kufanya research. Kama mimi nilienda Saudi Arabia kufanya research because nilikuanga surprised kujua, nilitaka kujua sana mbona watu wanakufa sana. Hata mimi nilitake risk nikaenda hapo. So mimi kama wewe ulienda Saudi Arabia kutafuta tu pesa, hiyo story ishie hapo, hiyo ni sawa. Mimi yangu nilitaka nikae hata kama ni wiki moja nifanye research, nielewe ni kwa nini watu wanakufa. Hiyo ndio ilikuwa inanisukuma sana nitake kujua sana, na wakati nilijua na nikamalizana contract yangu, ilibidi nianze kufanya research zaidi. So the moment I introduce myself that I'm creating awareness, people trust me with their stories na wananiambia. Na nawaambia tu kama ni Kemboi, I have Kembois wengi marafiki zangu, kama ni madalala wengine ni marafiki zangu, they tell me. So nikijaribu kuongea watu wana feel very bitter, but I want to tell you that this is part of my role in this heart. By the way, watu wengine naona watu wanakasirika sana. I hope you are well, but let's pray for our sisters because they left their families. Yeah, I'm fine, I'm fine. Kila mtu na msalaba wake, ma'am. I still love your advice. Continue doing your work. Thank you. Siwezi acha kufanya because Mungu alinipigania. I'm just a walking testimony. Ni watu wengi walienda na hawakufika. Please anyone can contact Grace. Grace namba yake ni 0741 611 600. Anaitwa Grace Mutuma. Grace Mutuma ndio hiyo mwenye hiyo agency. Grace Mutuma ndio mwenye agency ya Mutuma Agency yenye imepeleka Anita Kadesa Saudi Arabia. Anita saizi amepigwa, ameumizwa, ameenda ICU mara mbili. Saizi anatumia Pampers, hawezi tembea, hawezi ongea vizuri. Na ukitaka kuconfirm una follow hiyo link, unaona kama kitu yenye naongea ama ni ya ukweli ama ni ya uongo, kwa sababu hiyo msichana alipigwa kwa sababu alikataa kusign form ambayo ilikuwa imeandikwa kwa Kiarabu. Hiyo ndio imemfanya saizi amekuwa permanently disabled. Lakini Grace Mutuma hataki kumsaidia, hataki kumsaidia. Grace Mutuma hataki kumsaidia. Ndio sasa tunaona huyo msichana last week walisema amekufa, lakini ako hai, alikuwa ICU, lakini saizi anaweza ongea, anastama, lakini hawezi ongea vizuri. Hiyo ndio kitu inani affect sana, na nikasema hii siku haitaisha kabla sijashare hii kitu, unless at least inaweza kufikia hata watu wa media wasaidie huyu msichana arudi, hata kama atakuwa kwa wheelchair, anaweza kuja hapa apate matibabu na apate ule mtu wa kumchunga vizuri, kwa sababu pale kwa ofisi saizi ameachwa tu na wale wenye sasa walikuwa aongea na wao, saizi akubaliwi kuongea na wao na wamenyang'anywa simu wasimchukue video. But this girl woye, she needs help. Queen, Queen, umeona hiyo clip? For sure she needs help. Anahitaji msaada, by the way, anahitaji msaada. Ma'am, hebu ni encourage, niko na 6 months more nimaliza. I'm feeling like losing hope. Mami Moha. Hiyo ni kawaida. Ku lose hope ni kawaida. Kwanza ukifika mpaka 8 months mtu anasikianga amechoka. Hata the 8 month mtu anasikia tu amechoka. Yaani unaamka siku unasikia tu usifanye kazi. Lakini sasa itabidi ujikaze. Enda tu kwa kioo. Enda kwa kioo, kioo ziko kwa bafu, jiulize ni nini kabla huja lose hope. Jiulize, why did I come here? Kwa nini nilikuja hapa? Jiulize number one, mbona nilikuja hapa? Juu unajua utapata jibu. Ukishapata nilikuja hapa kwa sababu sikuwa nilishindwa kulipa rent, watoto wangu wanataka school fees. Bado ukijibu that question, hata ukipeana 5 answers to that question, Nakwambia kesho utakuwa na nguvu ya kufanya kazi. Don't stop until you get what you wanted. Usisema kabla hujaenda kuacha hivi, jiulize mbona nilikuja hapa? Kwa nini ilinileta hapa? Jiulize tu, mbona nilikuja? Unasema nyewe aki nasikia tu nirudishwe Kenya. Ukianza kukumbuka hata ile Kenya ukirudi pale, jiulize ni mbona nilikuja. Ukishapata jibu hautatamani tena, utasema tu afadhali wacha nivumilie, but nakuombea tu mema. Alafu anza kuona, usione disadvantages mingi. Angalia tu weka ni kama advantages zikuwe mingi kushinda disadvantages. The moment unaona disadvantages ni mingi, hata utakuwa overpowered, hautafanya kazi. Ukianza kusema oh wow, watu wananisengenya, sikuli, sijui nini nini nini, unaona? Yani bado 6 months imalize, they have totally changed. Ni ukweli. She needs help cause alipiwa last month. Aki, we need to help her. Nimeona video ya mama akinyonyesha umbwa, ni huyo? Hapana. Hiyo kitu ya kunyonyesha umbwa ni uongo. Si niliwaambia ilikuwa edited. 6 months ndio urudi. Wanakuanga hivyo 6 months, nilikuwa nimebakisha 6 months. Wakati ule Mwarabu wangu alinimwagia maji akanifungia kwa bafu, ni wakati nilifaint pale, nilikuwa na 18 months. Kumaanisha nilikuwa nimebakisha 6 months nirudi home. Hiyo ni tabia yao. Wakiona yani hakuna matumaini ya wewe kurudi kwa hiyo nyumba, wanakuanga hivyo. Wanakuanga hivyo, lakini jifanye ni kama hata uoni ni nini inaendelea. Juu saa hizi najua umeshaelewa ni nini kizuri kwa hii nyumba, ni nini kibaya. We assume na uwe mtu wa kuomba. Uwe mtu wa kuomba, God atakupigania by the way. Wewe achana na wao, wacha wa change. Wacha wa change. Utamaliza tu na utarudi home. Hiyo ya umbwa ni uongo. Hata nimewaambia ilikuwa edited kwa pornographic site. Niko na hizo picha lakini siwezi weka kwa hii page. Facebook inakuanga na ukiweka ukiviolate hii page yangu itakuwa deleted ama itakuwa na nini. So siwezi taka kuweka hiyo kitu. Ilikuwa edited kwa Lux, something Lux TV. Ni pornographic site. Hiyo kitu ndio ilitolewa hapo na mtu akaweka sauti. Mimi nimebakisha miezi 5 ila kuna visa vimeanza. Hi mom, nimemaliza 3 years na come next month Kenya hadi nimechoka tu. Eti na usijali Esther. Miezi 5 itaisha tu urudi home. Lakini sasa kitu inani stress ni huyo msichana. Mimi hata sijui, ni vile tu nilikuwa nimemwambia tu aongee, hiyo kitu inani affect kwa sababu sikujua alikuwa kwa hiyo state. Mambo ya kunyonyesha ni ukweli, ni uongo. Ni uongo, hata hiyo site iko inaitwa Lux TV. Mimi watu walinitumia hiyo video, so mi sikuwa najua na iliniguza kama mama, ndio maana niliiweka, lakini ni ya uongo. Ni ya uongo. Iko edited tu, ni mtu amechukua hiyo nini kutoka kwa hiyo site akaedit tu na Kiswahili, na hiyo sauti ni ya mwanaume. So ni ya uongo. Na ndio nimeambia mtu ukiwa Saudi Arabia kama uko na shida peana hizi details kama hizi zenye za nani wamepeana hawa Anita. Anita atapata msaada na anataka kuongea na watu watuko waone pia vile watamsaidia. Yani I'm trying to reach wale watu wa media, wale wenye ni company kubwa kubwa. At least waone vile wanaweza kumsaidia arudi nyumbani, hata kama afya yake ni mbaya, lakini pia tunaweza muombea. Kama mtu ameenda ICU mara mbili na hajakufa, then it means, na watu walishasema amekufa, then it means Mungu anampenda. She's going to become our walking testimony hivi. Huyu anapaswa kuchukuliwa hatua kwa sababu mtu akiwa na kitu anaweza kosa msaada. Kitu serious. Yeah. Unajua kitu wanasema hiyo ofisi, wale wasichana wenye wako pale wanasema hivi ati huyu mwenye alimpiga huyu security ati ni mtu wa ofisi, unasikia? Na Anita ati ni mtu wa ofisi, kwa hivyo hakuna mtu ana kesi mwingine, so hakuna kitu atafanyiwa kwa sababu wote walikuwa kwa ofisi. Yaani wanasema ati ni kama walikuwa brother na sister, kwa hivyo hakuna mtu, yani ati hakuna mtu ana ata kesi. Yani sijui ndio hao wasichana wanasema ati hakuna kitu huyu mtu atafanyiwa juu alikuwa mmoja ya watu wa ofisi. So I'm wondering kama watu wa ofisi pia huwa wanakubaliwa tu hata kuua tu mtu wa ofisi juu ni wa ofisi, wasifanyiwe lolote. Hiyo ndio kitu nashangaa. Ati sasa huyo mtu mwenye amempiga ni wa ofisi na Anita ni wa ofisi, kwa hivyo hakuna kitu itafanyika.
Mimi hata nashangaa by the way. Yaani hiyo kitu inaniumiza tu sana kwa sababu naona tu huyo mwanamke vile ana struggle kuongea, ukienda kuangalia ako tu hivi tu. Ako tu za hivi, hawezi kusimama. Nani atakuchange hizo Pampers kila siku kwa ofisi? Na hiyo state yenye yako si ati amepona na ni mtu hawezi fanya kazi saa hii. Mbona Grace Mutuma asimsaidie arudi Kenya? Kwa nini Grace Mutuma asimsaidie arudi Kenya? Juu yeye alimuuza pesa yake elfu. Kuna takika nini ndio asaidiwe vizuri? Kitu tunataka huyu Mutuma, mimi kitu nilikuwa nasema watu wenye na watch, we tag Grace. Tunaweka hii hashtag, tumejua anaitwa Grace Mutuma, tumtag. Tukisha mtag hii kitu ikuwe shared hata hizi nini kubwa kubwa, hizi media kubwa kubwa, apate msaada. Halafu nini ilikufanya kuongeza 3 months more than ulikuwa umemaliza its rule? Hapana, mimi bosi wangu alikuwa mgonjwa, alifanyiwa operation, so wakani request tu nikae ningoje kwanza apone, ndio alikuwa aende kutafuta sasa mtu Riyadh, juu tulikuwa Dammam. So akani request. Sasa mimi juu sikutaka manini mingi, nikataka kutoka hapo na amani, ndio maana nikakaa hizo sio 3 months, ilikuwa ni 2 months, 2 months on top. Ndio vile nilimaliza, ndio sasa wakanishughulikia vizuri juu sasa sikuonyesha nilikuwa nimekasirika na wao in any way. Nilitaka kutoka hapo na amani tu juu alikuwa mgonjwa. That is so sad. Wasichana waache tu kuenda Saudi Arabia. Peter, watu wanapitianga mashida Saudi Arabia. Ukiona mmoja amesema ameongelelea watu wengi, kwa sababu sio ni kama huyo sasa vile amepigwa, ni wasichana wengi huwa wanapigwa kwa hizo maofisi, lakini hawawezi kujiongelelea. Maybe mtu anapigwa na ananyang'anywa simu, lakini sasa unaona kama huyo amepigwa mpaka sasa amevunjwa, maybe hata ni kama ni spinal cord, juu hawezi kusimama, anatumia pampers, hawezi tembea, kuongea ni kustammer. Alafu mtu mwenye alimpeleka hapo, huyo Grace Mutuma, hiyo agency yake ya Nairobi, watu wake, sister yake akienda huko anafukuzwa kama umbwa. Sasa wanataka nini? Si basi washughulikie huyo msichana akuje hapa Kenya akatibiwe. Hiyo ndio kitu sasa inanipea stress kabisa. Hiyo ndio kitu sasa inanishangaza. Juu hao watu walini reach out in the morning, ilikuwa masaa 4, saa 4 hivi. Nikamwambia mimi sitaki story ya Saudi Arabia juu watu mmeshinda mkiedit vitu za uongo. Mpaka nikamwambia hebu ongeeni na huyo Anita mwenyewe ajiongelelea aseme. So unaona hata mkiwatch hiyo clip ikianza kuwatch hata unasikia tu hata usiendelee kuwatch because huyo msichana ana strain. Kumaanisha anataka msaada, anataka tu msaada ya watu wake kutoka Kenya. Anataka msaada. Na leo si kupenda kwa, but hii life itabidi tukufie huku kwetu kuliko kuenda nje geni umaliziwe huko. Yeah, mimi that is what I've learned, that you can make flowers from anywhere. You can make flowers from anywhere. Lakini saa hizi tunataka tuone vile huyo Anita anaweza kusaidiwa. Hiyo namba ya Grace Mutuma imepeanwa hapo na nimepeana namba ya ofisi yao. Kwa hivyo tumepata personal number na namba ya ofisi yao. Tafadhali tuone kama vile tunaweza kusaidia huyu mwanadada arudi nyumbani, akuje atibiwe, hata aone watu wake, hata wamshughulikie wao wenyewe, kwa sababu saa hizi hakuna mtu anaenda kukesi Saudi Arabia kwa sababu wamesema ule mwenye alimpiga ni mtu wa ofisi na wote walikuwa kwa ofisi, kwa hivyo hakuna mtu ako na makosa. Unaona, unapigwa, unaumizwa, lakini hakuna mtu, wanasema hakuna mtu ako na makosa. Nimeona jana mwingine amenishambulia kwamba hizi stori za huyo msichana sio ukweli. Can you clear the air for us? Hapa unatuambia tutume stars, kumbe tunalipia to benefit who? Haujalazimishwa Florence kutuma stars. Ni wewe unapenda tu, haujalazimishwa. I'm not forcing anybody to send stars by the way. Hii ni unaona vile nasema during this broadcast you can support my page by sending stars. Ni wewe utapenda kwa hiari yako, haujalazimishwa. I'm not asking anybody to send stars for me. I'm just, hiyo ni app, hii ni promotion. Unaweza kupromote mtu kama unataka content yake, but it's not a must. I think I'm clear. Hakuna kushambuliwa Peter, hii story ni ukweli kwa sababu hii clip nimefanya haijaeditiwa na mtu yeyote, ni mimi wamenitumia saa 4 leo saa 4 Nimesema huyo msichana aongee mwenyewe. Hata ukiona hujaiona mahali popote, ni leo imetumwa. Nikasema by 5 nilikuwa nimewapromise nitaiweka kwa mtandao, so haijatumiwa mtu mwingine. Na hii mambo ya kusema stars to benefit who, hakuna mtu ina benefit hiyo, ni kama like inani benefit mimi on my side, because if you like my content you can appreciate, it's not a must. Yeah. So by the way inaweza kuchanganya kwa sababu ukiambia inakwambia you send stars, unaona, alafu unaona ni ya kulipia, sio kitu ya free. So people have been sending stars na and I appreciate. Yeah, hii ni kitu, this is one way ya ku earn. Maybe people are earning from Facebook na maybe watu hawajui. This is one way of earning from Facebook. Kama unafanya content Facebook, Facebook inaweza kupatia hiyo, unafika some threshold wanakukubalia watu wakutumie stars. So ukifika hapo una enable stars, na watu wenye wanaona kama kazi yako ni mzuri, kama if they want to support you in any way, they can send stars. So mimi nimekuja tu hapa live kuongelea historia ya Anita. Hiyo story ya Anita sio ya uongo, ni kitu ya ukweli. Hata hii nimeifanya tu leo, wamenitumia hizo vitu saa 4. Huyo msichana mwenye wako na yeye ofisi moja ametake tu riski, hata kama wamekatazwa, juu alikuwa anarudi kazi akapewa simu yake akadodge, akampiga, akaniambia, na alikuwa ananirequest tu juu watu walikuwa wanasema ati amekufa, mara ni uongo, but ni ukweli, ni ukweli, na hata hizo manamba zao wamenipatia na wamenipatia reason, na nikawaambia wajieleze, nisiwe ati nikiongea watu waseme nimewawekea maneno kwa mdomo. So that is why nilicombine hiyo clip yao, watu wasikie wao wenyewe, at least ndio huyo msichana apate msaada. So hiyo kitu ni ya ukweli. Kenyan lady seems not to believe the story. Share it to tell them that that is the situation. At well saw it and reacted. It seems the agencies may be closed down. You deserve stars for updating us. Yeah, hiyo kitu ya puppies nayo ni ya uongo, lakini ya huyu msichana mwenye naongea ni ya ukweli. Ah? Poa. Oh, di msaidia. So guys, hiyo ndio kitu imenileta hapa live. Nataka tushughulikie msichana anaitwa Anita Kadesa Majanga, anatoka Western. Nimechoka tu lakini nimesema wacha tu nifanye. Kama anaweza kupata msaada, apate msaada. If you can tag somebody, unaweza mtag. Nitajaribu ku share. I'm using my platform to share, isaidie ule mtu mwenye ako na genuine case. Na ukiona saa zingine uko na machungu, usiweke kwa hii page yangu. By then nimeona watu wako na machungu, lakini you are not going to gain kuweka machungu kwa page yangu, because what I'm doing, the information I'm giving out, I'm giving it to total strangers. Hakuna mtu namjua hata mmoja, lakini nikiona ile heart niko nayo, nasema kama huyu, kama mimi nilikosa msaada, then haimaanishi watu wote watakosa msaada. I'm just going to use my platforms to share genuine cases. Ile yenye mtu anahitaji msaada anapata msaada, ndio at least tusaidiane, kwa sababu huwezi sema, mwingine alikuwa anasema kwani wewe ni embassy? Embassy haiwezi shughulikia cases zote Saudi Arabia. Na kama watu wameamua kunitrust na stories zao, sioni ubaya ya kuwasaidia. Kama if I'm in a position ya kuwasaidia, kuwasaidia tu ni kuweka information yao kwa social media iende viral. Sinanga shida yoyote ati oh, sijui nataka hii nataka ile, hapana. Na kuna watu wako very bitter wanasema you are chasing clout. I just want to tell you that kila mtu ameumbwa kwa kazi yake. So ambia Mungu akufungue macho akuonyeshe ni kazi gani unafaa kufanya hii dunia kabla hujaenda. So usione vibaya with what I'm doing. I want your number please. My number ukuje inbox na kupatia direct. Yeah. So guys, hiyo ndio imenileta hapa live by the way. Huyo msichana nimemhurumia sana, na mimi sasa sina uwezo. Uwezo wangu ni huu wenye nimefikisha ujumbe kwa mtandao. Nimepeana namba za ofisi za Kenya na Saudi Arabia. If you can share it out, ifikie hata media, in case unaweza kutana na mtu wa media yeyote yule. Share, tag watu, tag watu, this power on social media. Anita arudi nyumbani, at least akuje nyumbani, maybe hii hewa ya nyumbani inaweza mponya, hatuwezi jua, kwa sababu sasa mambo ya Saudi Arabia iko kwa giza kidogo.
Iko kwa giza kidogo. Alafu unajua watu wanaogopa kupeana information kutoka Saudi Arabia kwa sababu simu yako kukua tracked ni rahisi sana. Watu wanaogopa, kuna vitu mingi huwa zina happen Saudi Arabia na watu huwa wanaogopa kupeana hiyo information because wanajua there are consequences. Na consequences za huko sio ati ni kitu rahisi hivyo. How can I inbox you please? Hii page unakuja tu unanitumia message kwa inbox. Uniambie tu hi, mimi ni Yasmin. Nisaidie namba yako nakupatia. Nakupatia tu. Ni hivyo tu unatuma tu message vile unaweza tumia tu mtu message kwa inbox. Alafu unapata. So guys, hiyo ndio shida nimekuwa nayo ya huyo msichana na imeni stress hiyo kitu kwa sababu hiyo ni binadamu. That is somebody's sister, it's somebody's mother. Ni mama ya mtu, ni kazini ya mtu. Wapi video? Video iko hapo, nimeweka tu. Clara huyu alichapwa kwa ofisi. Yeah, Clara, I think you know the case. Alichapwa kwa ofisi by the way, juu alikataa kusign form hiyo ya Arabic. Hiyo strange form yenye wasichana wanalazimishwa kusign. Kuna watu wanapewa form usign na ujui imeandikwa nini. Inaweza kuwa imeandikwa umekubali kukaa hapa miaka 20, of which hata ujui kwa sababu imeandikwa Kiarabu. So vile huyo demu alijaribu kujitetea, akaambiwa, akasema niitie supervisor wa Kenya aniinterpretie. Hivyo ndio alipigwa, na saizi yeye ni mlemavu, hawezi kutembea, ako on Pampers tu, anatumia Pampers. Sasa mimi hata nashindwa. Yaani hiyo ni kitu inaweza fanya mtu apiwe hivyo sana, na mtu mwenye anampiga wamesema hawezi mpeleka kotini kwa sababu ati is one of the staff. Yaani is one of the workers in the office like that lady. Yaani sasa hiyo kitu inaniumiza sana, nasikia tu ati wote ni wa ofisi, kwa hivyo hakuna mtu atamkesi. Aje sasa? Lakini meanwhile we can help her to come back home. Clara, sijui kama umeona hiyo namba ya ofisi nimeweka hapo tayari. Clara, najua uko Saudi Arabia na najua you can be of great help. Nimepeana hiyo namba, sijui kama umeiona. Kuna namba huyo mama ya mwenye anaitwa, mwenye hiyo ofisi anaitwa Grace Mutuma, amepewa namba yake na namba ya ofisi ya Saudi Arabia. Clara, sijui kama unasikia hiyo namba juu kwa Saudi Arabia wewe najua unaweza piga ni ama niiandike tena. Wacha niandike tena hiyo namba ya Saudi Arabia. Inaitwa Almudaida. Almudaida Agency ya 07 05 050 457 0670. Hiyo ni ya Saudi Arabia. Ya Kenya ni inaitwa Muthuma Agency, imeoniwa na mama anaitwa Grace Muthuma. Kuna namba ya Grace imepeanwa hapo, lakini ya ofisi yake ni 0729 165 297. In case kama kuna hiyo comment imepita, kuna namba hapo hiyo ya Almudaida Saudi Arabia ndio hiyo nimepeana hapo. Ofisi inachapa watu, hata niko na video wakichapa msichana. Guy, unaweza nitumia hiyo video tuione. Sasa hiyo ofisi kama inachapa watu, si unaona sasa kama inachapa watu na mpaka hata imekataa kusaidia huyo msichana mwenye saizi amekuwa disabled. Na ni mtu alitoka Kenya akiwa na afya bora. Peana hiyo clip hapa. Let me inbox you my number. Yeah, hiyo clip kuna vile nimeweka hii page yangu, huwezi weka clip hivi. Yeah, haitakubali kwa settings. Kwa sababu niligundua kuna watu wanaweka clips zingine zinaweza kupatia violations kwa page na hiyo page yako inaweza kuwa deleted. By the way, Facebook inakuanga sheria na sheria zao ziko very strict. So ndio maana mostly what is going on guys, ndo nimeingia. Christine Miriti, kitu inaendelea hapa, tunaongelea msichana anaitwa Anita Kadesa Majanga. Alikataa kusign form. Alikataa kusign form ya Kiarabu wakati aliambia mdosi wake amrudishe kwa ofisi. Kufika kwa gate akaambiwa sign form nyingine hapo, akakataa, akapigwa na huyo security man hapo.
Akamalizia ICU, amepelekwa ICU mara mbili. Saizi hawezi tembea, anatumia Pampers, kuongea ni shida, hata ana strain. Ndio maana nimeweka hiyo link hapo. Ako Saudi wapi, city gani? Ako Riyadh. Ako Riyadh. Na hiyo ofisi iko Riyadh. Sasa saizi alishatolewa hospitali, ako kwa ofisi. Unaona? Ako kwa ofisi. Hiyo ofisi wale wasichana wenye wanafanya pale wakitoka, alikuwa anafanya house to house. Sasa wakienda wakirudi wananyang'anywa simu wasimchukue video. Lakini kulikuwa na mmoja ako courageous mwenye alisema liwe liwalo. Yeye ndiye amenitumia hiyo video ya leo. Huyo msichana akiongea because hajakuwa akiongea. Kama mmemwonanga TikTok alikuwa amewekewa hizo vitu za ICU. Lakini saizi anaongea lakini ana strain. Na watu walikuwa wamesema last week amekufa lakini ni mzima. So walikuwa wameni request ni share hiyo video kwa page yangu na niambie watu kama wanaweza tag watu wa media aweze kupata msaada. So ndio maana nimeweka hiyo link hapo ndio watu waangalie vile anajieleza yeye mwenyewe. So because leo aliweza kuongea. I think nimekujibu Christine mwenye ameuliza. Sijui mwenye alikuwa ameuliza. Mungu atusaidie, hata mimi niko Riyadh. Yeah, so yeye ako kwa ofisi bado na ni mgonjwa. Kitu inaniumiza tu ni vile sasa nimeongea hiyo mambo ya Pampers mpaka inaniumiza. So hawezi kutembea so far, hawezi kuongea vizuri, anastama sahi, na ni mtu alitoka Kenya akiwa na afya bora. So far sasa kama umeona hiyo video you can share it out. Nimeiweka TikTok pia. Unaweza kuishare at least tuone kama amepata msaada. Inaweza kuwa mzuri. So that is what I had for today. You better stay in Kenya without job kuliko hii mateso yote. Unajua huwezi jua. Njia haiwezi ambia msafiri ati ni kwenda hapa. But going to Saudi Arabia is a personal choice. Mimi naambianga watu kila siku and it's not for the faint hearted. Saudi Arabia ni ya watu wenye ukinyimwa chakula sio lazima ukuje ulie hapa kwa mtandao, unaweza nunua chakula na pesa yako. Saudi Arabia ni mahali penye unaweza enda ununue chakula na pesa yako na urudi Kenya kama huna hata one bob. Yaani ni wewe tu utaamua tu. Ni wewe utaamua tu niende ama nisiende. Yeah. But so far you will learn from what other people are going through. Ukiona mtu anateseka na unajifanya kichwa maji, unaenda ukifika pale you will be in the same process tu ya kulia. TikTok umejiita aje dia? Mimi platforms zangu zote huwa naitwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Ukinitafuta Facebook ni The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Ukienda TikTok The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Ukienda YouTube The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Ukienda Instagram The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Twitter The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hiyo yote huwa najiita The Lucky Mum Debra Nyanchoka. So unaweza kuiona tu, lakini nitaileta hiyo ya TikTok, nitaiweka tu hapa Facebook. Address ya hospital ni ipi alipo? Ametolewa hospitali saizi, ako kwa hiyo ofisi yenye nimepatiana namba. Ako kwa ofisi. Saizi ametolewa kwa hospitali, ako kwa ofisi. Hiyo ofisi saizi wale wasichana wako na yeye wanakatazwa hata wasimpige picha, wananyang'anywa simu wakishaingia hivi. So the only way ni kushare hii video o watu, hata the government ikipata, ikikuwa covered media kote, huyo msichana atapata msaada kwa sababu ako kwa hiyo ofisi, hawezi kurudishwa tena sasa hospitali. Sahii anaweza ongea, sio kama vile alikuwa before. So saizi ako kwa hiyo ofisi inaitwa Alimudaida yenye nimepeana namba yake hapo. Wapi hiyo clip? Hiyo clip iko hapa, unaangalia hiyo title nimeweka hapo, kuna link nimeweka. Ukifinya hiyo link ya blue itakupeleka direct kwa hiyo clip, uone vile huyo msichana anajieleza mwenyewe na hao wasichana wenye wako na wao vile wanaeleza yenye wanapitia kwa hiyo ofisi yenye inaitwa ya kutoka Kenya inaitwa Mutuma Agency yenye wanapitia. Hata chakula ni shida, mateso yenye wanapitia wakiambia hao wa Kenya washughulike. So ukitaka kuona hiyo video una click tu hiyo link ya blue nimeweka hapo kwa comment section, itakupeleka direct uone vile walikuwa wanajieleza na huyo msichana vile anajieleza. I think that is what I had for today. Wacha nisaidie watoto wangu kufanya homework. Nitumie please number inbox. Sifa. Sifa, kuja inbox yangu. Wewe ndio utanitumia kwa sababu unajua mimi nikisema hivi watu unapatanga, nikimaliza hii show unapata nimepata messages Karibu 20 na lazima nitarespond zote. So we nitumie tu uniambie nikupatie namba. Kuna watu wanatoka hapa hivyo wanakuja, nikimaliza tu hii show inbox yangu huwa inajaa, so siwezi anza tena kukutafuta hapa kwa comment section. Unaweza ingia tu, itakuwa rahisi kwako kukuja kwa inbox yangu, nitakupatia namba. Ni sawa. So guys, you can share the clip, huyo mwanadada apate msaada. At least that is the only thing I can do. Na ule mtu ako na genuine case, kama uko na namba ya ofisi, siku hizi sitafanyia watu audio na lazima nione huyo mtu mwenye anasemewa, kwa sababu hiyo edited clip imenifunza lesson. I'm not going to listen. Hata watu wakiona na kitu waniambie nifanye, siwezi kufanya kama sina enough evidence. Yeah. Acha nisaidie watoto wangu kufanya homework.